بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فتح مناهج الهدى والرشاد لمن أحبه فأنقذه من الإبعاد، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhatia mujitu na kumsalla mtume, inakusoma chiwo ichi inayehuvilowa, ina chiwo ichi huvilowa madkhalu ahli alfiqhi wallisan ila maidani almahabbati walirfan. Ni maana iyo madkhal, madkhal humaanisha ni? Madkhal humaanisha ni mnango. Madkhalu maana ni mnango wa ahlul fiqhi, wantu wanaofiqhi mnango wao. Wanakingia pi wantu au ahlul fiqhi? Wanakiingia katika meidani. Meidani ni nini yo? Meidani ni mahala ibanya ikuu, maana kana mahala ibanya utuza mpira. Isa ahlul fiqhi hapa nakusudilowa ni? Nakusudilowa wantu wana iwo fiqhi, fiqhi nkuu na fiqhi chihaba. Fiqhi nkuu ni aqida, fiqhul akbar, jisa al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu hadigo vile aqida kwayo ni fiqhi nkuu, na alfiqhu ingine asgharu ni fiqhi asi husomo, maanaye ni ibada na muamalat na familia na jinayat. Maanaye fiqhul akbar, fiqhul asghari yawanyishire mahala nne: ni ibada, sala izi arkanul islami, na muamalat izi bei na mipesa na midahari, na chimaiza usra ni nikaha na talaka na jabu zingine za family, na akhiri jinayat, maanaye ziko dhambi zingine hutomola kafara, ziko hukumu za dola islamu husula kuhukuma, ziko zintu zingine mahakamani za hukumu na ushahidi na hizo. Isa fiqhi mbigize chibainige. Isa hadire mnango uyu na hingigo mnango asi china kubarato isa watasikia hingigo wantu wana ni ahli alfiqh, maana wantu wana fiqhi, fiqhi nkuu na chihaba. Walisani ni lisani, lisani ni ulumu alala, maana fiqhi ni ulumu almaqasid, maana ni destination, ilmu ya destination. Lakini ilmu ya destination ya maqasid hukomwai? Hukomoa muntu kiwa ulumu alala. Ulumu alala ni kama nahwi, sarfi, balagha, usulu alfiqhi, mustalahu alhadith, ilmu lugha na izo. Muntu chiwaina iwa ala wanafahama iyo maksudi. Isa de ni mnango hingililo wantu wanayo fiqhi mbigize, maana ya aqida na fiqhi adi na lisani, ulumu ala zote. Isa baada ya muntu kupata jabu hizo ndio hingia katika meidani, hingia katika ibanya. Maana iyo madkhalu ni mnango hingililowa katika ibanya ikuu. Ibanya iyo ndani keimoni almahabbati walirfan, maana iko mahaba, kupenda wa mujitu, walirfan na miwa mujitu. Isa iyo kiwa mujitu niyo hiwilowa ni qalbi ndio. Isa iyo maadamu maungo kila chiungo ina kazie, mkono hufanya kazi fulani, migu hinendelowa, mikono hushikilwa chintu ama hufanyiza zintu zingine, lakini qalbi ni kumpenda mujitu na kumiwa mujitu. Isa muntu kupata kiingia katika mnango uyu, kiingia katika ibanya ya mahaba na irfani, lazima kabla ikakuwaye ni ahlul fiqhi, fiqhi ya aqida na fiqhi ya amali, na lisani kwa aina iwa ulumul ala. Numa baadhi sio uni wa mnango aikingila katika hapo mahaba na irfani. Na iyi ilmu iyi huvila ilmu tazkia. Ilmu tazkia mujitu hadiye qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Isa iyo tazkia ni muhimu zaidi kwa sababu weta kambilwa lila, kodwa lila ni muhimu chawa ambila iyo ni ilmu tukakako, hasa ni ilmu kakako, lakini muda weta khadiro iyo lila itakingio katika hayati yo, iyo ndio husula ilmu tazkia. Itakhtaga iyo faida wetu katika chiwo itakutila katika hayati yo. Muntu kiwa kwa kuwa kodha nafaki ni mbovu, iyo ni ilmu, ni ilmu ya fiqhi maana, lakini chiwawe khadrile wanafaki pangua katika hayati yo, iyo itakuwa ni tazkia. Maana tazkia ni mudawe chintu huo Inahtuko implementation na inakufanywa kasahari. Isa ilmu hii hubahitha katika zintu kama hubahitha zintu sita. Chintu cha kandra ni nafsi, chintu cha pili ni qalbi. Isa nafsi na qalbi mara katika sharia hutumikilwa mbigize mahala moitu, mara nafsi humaanishwa qalbi, mara na qalbi humaanishwa nafsi. Lakini hapa kasani lawanganyizo ye mualif lawanganyize kasa iyo nafsi kawingi hushikamana na zintu ziwovu, maana ya nafsa la amaratun bisui wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisui. Na kusudiani maana at-takhliya, muntu kusafisha ruhuye na zintu ziwovu. Chimeza mudaene kuhado qalbi na kusudiga kakuwa maana ya muntu na kushobisha ruhuye kazintu zisura nijisa numba tasawe kushobisha paka ranji sura inakusulowani kakwawe manzo na kunadhifisha hizo wasakha zake. Isa icho nijisio nafsi na qalbi shikodelele. Isa iyo qalbi yakhsuluwa kwa daraja maana yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Chinasulaka taskia iya komeza daraja ya qalbin salim. Na nafsi nayo chinasula nafsu tayyiba, muda muntu hufo wanakula ruhu si malaika huyo hada ya ayatuha nafsu at-tayyiba ambilwa muntu nafsi sura, maana wana kuna diliwa muntu nakambilwa ya ayatuha nafsu. Haiko hadithi maana mtu muumini malaika watakuhudhura hadire, fa idha jaa rajulu salihu qalu ukhruji ayatuha nafsu at-tayyiba kanat fi ljasadi at-tayyib ukhruji hamida. Maana hiyo nafsi ifanywa sura numa na muda mtu nakulwa ruhu takambilwa ayatuha nafsu at-tayyiba, nashpendi nafsi yetu kwayo inakenda inakuvilwa maana ukhruji ayatuha nafsu al-khabitha. Isa nafsi na qalbi shiko delele. Ingine ni aqida. Katika mabhathi ya ilmu hii zintu sita hizo ni qalbi, ni nafsi na qalbi na aqida. Aqida isa wena iwe kwa malaika wawili takutala suali akhira, watakutala masuali malaika wawili. Isa hiyo ni ilmu ya aqida, lakini tazkia itakuwa ni nikakuwawe hiyo nakhtia katika hayati yo nakhtigo maana takuza swali ntatu so ma sorry, man rabbuka, ma dinuka, ma nabiyuka. Isa kwawe zintu hizo zitatuzi katika hayati yo zimo na miwa mojo na iwa dini yo sura nakutumikiga mpaka chiwawe daima nakukumbuka haimi takhsuatoa i mpaka ingie katika hayati yo, ndio itakuwa ni tazkia. Na fiqhi ni jisa isa fiqhi chiwawe somege ni khsala tubeka arkanize na shurutize na kepuka mubtilati na makruhati zake kulata na kufanya sunna, lakini chiwawe na utazkia iyo saga iyo yawe na khsalo itakhureba fahshai na munkar. Ichiwawe na khsala saga fiqhi tu sala chi fiqhi bila tazkia itakuwa iyo sala iyo maana inakhureba anil fahshai wal munkari, inasiha ka fiqhiya inakhla sahiha, lakini khushu'un raiko, lakini muda sala husaliwa kalamna le katazkia huwa muntu qalbini hadhiri. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiyo sala muntu mara hupata nusu yero duna ye uko muntu hupata kamili ni kiasi yaye maana ye nayo nafahamu iyo sala ongoye iko. Isa iyo tazkia itakufanya iyo fiqh yawe na iwo fiqh yawe sio tu fiqh yo haivi tu sala isihiye nraksiha fiqh itakuwa ni taksala kalamnale mpaka iyo sala itakureba o munkari itakurebo. Isa hiyo chidukula zintu kama zine ya cha nafsi na qalbi na aqida na fiqhi. Numa sehemu mbili zingine, ingine ni aladabu shar'iyya na tatabu'u maana sunnati nabawiyya wal ahwal nabawiyya. Isa hiyo adabu shar'iyya yo yimo katika fiqhi, iko adabu ya muntu kingila chogoni, iko adabu zingine ziko za sala na zingine, lakini iyo ilmu tazkia hata adabu nomi yimo kodhelowa, kwa sababu ije nraimo adabu nomi katika fiqhi peta kupatwa zintu jikamino na asagatu hambilo zintu zingine adabu zingine, lakini ka itazkia paka adabu nomi na duaze adabu za muntu kupandra gari ambo ngamira. Na hizo dua hizo muntu chisifikirila, dua hizo chifikirila muntu kwa mfano isa subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Mara muntu wanakomera muntu amuadisha wechangala dua zawe na kusomo ba khadra kuadisha dua hizo chifikirila, lakini adabu za kuyalowa changala hizo dua somowa na zingine. Isa aladabu hizo tukubarato na akhlaqi chaweza akhiri itakuwa ni ahwalu annabawiya, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila chintu yaye fanyizo yandishila chintu chaye mdawe ko ipeke, mdawe ko na wantu, mdawe ko na wakewe, masahaba wachidalata kila chintu wachandika. Isa yo chintu cha sita ichi cho zimo zinge zote zimo, lakini irudilila kwa sababu ni muhimu tu ifanyiza rukni ya sita, so maana majali ya sita. Isa hiyo nayo itakuwa chana kuangalia hali ya Mtume. So isa zintu hizi sita ze humero ilmu tazkiya, humera zintu hizi sita ze. Na isa chadige maana madkhalu ahlu fiqh wal lisan ila maidan al mahabbati wal irfan, au ni mnango huyu ya wantu wanayo fiqhi kumbigize ba fiqh al akbar na asghari, na wanaiwoni al lisan maana ni ulumu al ala min nahwin wa sarfin wa balaghatin wa mantiqin wa ilmu al hadith na ilmu lugha na zingine. Isa tena wanapekua katika maidan al mahabba wal irfan, kumpenda mujitu na kumiwa, na hiyo ni maidani mahala wasi'i, maana intanayo mahala umalilo, maana chimiwa mujitu ziko darajat, kila chimiwa zaidi takpandra iu zaidi na mahaba yote kuzida, intanayo maana limit. Na asairu ila Allah muntu kindraka mujitu hindraka qalbi, hainendeka magungoye qalbi, asairu ila Allah wa dua. Isa chanze hicho chiwo nambari 45 hapa chakanza mukaddima ya shekhi, na mukaddima ni ndre hashpiti kila lafzi numa shitakenda katika arkani tu, lakini shitakanza hapa moi manzo na hiyo vile bara'atul istihlal katika ilmu ya balagha jisa shekhi anzizo, maana muntu chibiga khutba katika chiwoche chiwa katika khutba imo alama kwa yaita khodewe imunranike, hiyo vile bara'atul istihlal. Isa chanza hadina alhamdulillahi alladhi fataha manahij alhuda warashad, tena mahadisha mujitu uje fungio ndiga za huda na rashad. Huda na rashad mufarqi gani? Hii hunkumbusha hadithi, maanaye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam adigeni maanaye alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin. Arrashidina maanaye ni wantu wako baidi na ghai, wantu wanao ilmu, maanaye ilmu ya barabara. Almahdiyina maanaye watoseto, maana hiyo ndio tazkia. Maana almahdiyina wanafanywa amali, wanafanyizwa amali. Arrashidina kwa muntu na ilmuye, almahdiyina wako ila huda, maana tawamu katika dalala. Yani arrashad ni assalamatu min alghai, maana kwa kupata salama na ujahili, adamu alilmi. Almahdiyina kwa kupata salama na adalala. Isa maana mujitu ndiye fungiwa manhaji ya huda na rashad. Maana huda nini kwa mtu kwa ndira tosani, wa rashad kwaye uko ila ilmu. Hadi liman ahabbahu fa anqadhahu min al-ib'ad, muntu wa mujitu mpenzego mokere na kumfanya baidi. Wantu wa mujitu ntakwapenda mujitu huwafanya baidi huwafanyo kama ni isa mujitu huwafanya baidi wantu abo nikakwaye furia mujitu hadiye ni katika aya nyingine hadiye kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, maana wantu apo katika udhalala mujitu wahijabire na kumona mujitu ni mahjubuna wantu au isa siyo maana mujitu baada kufungua hiyo manhaji ya huda na rashad kama mtu ampenzego humokoa na ibad. Ibad ni chintu chibovu si usulua kwasi china noba mujitu sishfanye katika wantu mubadina. Chimanya hadiya wa khala'a jalabib al-inayati al-mahfudhati bisadad, kuzile mujitu kuzile hizo jilbabu ni kama nguo za inaya hizo, lakini kuzile hizo jalabib al-inaya al-mahfufati bisadad, maana zishikameno na sadad, maana mujitu khonya ndiga tosani. As-sadad maana ar-ra'yu sadid ni ra'yi tosani. Ala almunibina, isa awantu munibina huruduka mujitu, ila ridahu huruduka karadhiya mujitu, wa afada na hufaidisho. Nkala baba wesu nakuona iyo page hizo.
Onesha sura.
Isa wantu huruduka Mujitu munibina maana ni wantu washifanya khalta huwetu toba huruduka Mujitu. Isa wantu au Mujitu kuzile jalabibul inaya, jalabib alinayati almahfufati bisadad, maana huwa onyandiga yatosani huwa onyoe. Mujitu hadigani hadi huwa alladhi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samai rizqa. Mujitu ndiye hicho khinonyo aya zake, maana hichonya iyo ndiga tosani ka aya zake. Wa yunazzilu lakum minas samai rizqa, hishikiza rizqi kakuzimu. Wama yatadhakkaru illa man yunib, muntu hutalo wa'di izo aya za Mujitu honyo wantu alama taku muntu ufahamu aya izo illa man yunib, illa muntu daima huruduruduka Mujitu chifanyo kalta huruduka Mujitu. Na chimaliza tarafa iyo faida ya ilmu na muntu chwaina kurasha dunia huwa kwa baidi nakuo na kwa baidi wantu fanyiza baidi maana na Mujitu huo. Iko aya yingine Mujitu shikoza habari za Qarun hadigeni qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Hadi awantu nasulu dunia hadini mdawo menu Qaruni lazigo na mijomboye. Qaruni mdawo lazigo na magiye wahadini wenye kupenda dunia wahadie hutamana nasi kashpoa ya Qaruni pela oyo na ifungu iku watamanie ngala mene muntu tajiri watamanie. Isa karkasi ni kama wantu karkasi nasi ni kama awo chimona mtu fugani uze numba ambo funge business successful sio hadani wala de muntu unazo pesa wala muntu ufanyize success sinasi jinazo jabu hizo chwasi jinazo basi iwa nasi chifanane na watu awo. Basi changalia wengine Mujitu hadigeni وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Isa hadi maana awaje wapela ilmu wahadige thawabu za Mujitu ndizo kheri awantu Mujitu wa sifiwe kwao na ilmu hadi awantu na ilmu wahadige thawabu za Mujitu ni khairi ka muntu aminigo na muntu fanyizo njema na hapati jabu iyo ila wantu wenye sabri hupato. Isa Mujitu guru hadi wantu lamna ambili dhukurilo hapa wako wantu upenda dunia hadiwo kimaza hadi wengine nao wana ilmu. Isa cha wantu grupu mbili kwa wantu upenda dunia na kwa wantu hapendi hayata ya dunia. Chimeza au hapendi hayata ya dunia Mujitu dhukurile kwa wana ilmu iyo vilo ihtibak karka balagha maana baadhi ya kodi za hadhifila Mujitu hadi kwa wantu wapenze dunia wahadige ya numa nako dhukurile wantu wengine wana ilmu wahadige chintu mbage. Isa maanisha ni au wana ilmu hapendi hiyo dunia na au hupenda dunia humaanisha ni majahili. Madamu Mujitu wanzi grupu mbili au wengine humaanisha ni majahili. Chiwawe ni ruhu na kupenda dunia kila chimona muntu panze iu katika dunia ambo pete kazi sura ambo mpete mimali mingi nawe nakhtamana na kwada wala de wantu khatari mimi sina banasibu basi iba kwa ni jahili. Kasani zamani ilmu wantu khairul quruni maana ya ilmu zawa fahamiona isa sawa wantu chintu cha isa ilmu wantu nakusabata kwa ni ilmu iyo ilmu ni muntu kiwa lamna yawe takhpatu salama akhira ni lamna yawe takhpatu akhira kwa tajiri iyo ndio ilmu ina faida yingine muntu humera ya yakhpata khpitirandiga yaikiza kuomba sadaka sio hapa na kuona isa Mujitu awanyizo na wasifiko wantu awa chimaiza hadige wahadhabahum fi madarij al-a'mali wal akhlaqi linaili al-murad. Mujitu watana au hadie watosishize karka washubishize karka daraja za amali na tabia koma mradi. Wasafahum min kadari at-tibai al-bashariyati dhati adh-dhulumati was-sawad. Mujitu wasafishize wantu ao na wasakha za tabia za chibinadamu zimuminza nranike na usi kasana fanyizo jabu hizo liyasta'iddu bidhalika lifaidhi al-anwari bikamali taahubi hadi pata kudarbata karka nuru na Kwao nakupata kudarbata likamali taahubi, kwao kudarbata shikamili wal istidad nakuni kudarbata tu hadi fatamahum anil mukhalafati, mujitu wafanyize iftam. Iftam ni nini newa? Ni mudamana hulaswa iwege uvila fatam. Wa ba'da amaini ghada fatima, maana katika chiwo icho cha sira o shairi hadiya wa ba'da amaini ghada fatiman, baada ya miaka 2 lasiza iwege lasiza kachingereza the weaning. Isa mujitu wafanyize weaning wantu awa, maana walasize anil mukhalafati, kufanya jawabu za mukhalafa, maana wafanyiza walasiza. Waghadhahum bilmuwafaqati, mujitu wapele nutrients, maana wapele kuja bilmuwafaqati, kufanya muwafaqati. Muwafaqati ni niyo? Ni kila chintu ya mujitu upendo, kusala, kufunga, zote ni muwafaqati. Na yo mukhalafati ni kila chintu cha mujitu rebewo. Isa wantu waye mujitu watoshizo wa maana watinzile na yo mukhalafa na warishize yo muwafaqa. Isa muwafaqa ni muntu maana shifanya ai jambo ya khairi chwaina kufikirila huwa inakukosha chintu hicho. Isa chwaina kusala kalamnale imani yo huzida, chwaina kutoma sadaka kalamnale imani yo huzida. Usulowani maana muntu na utazkia na muntu na tazkia changale muda kutomo sadaka. Ontu na tazkia shitomo sadaka mkala kama naktindo chigabage cha magongoe naktomoa hizo pesa, lakini nakuhada zinakumalila pesa hizi uhisa kwa hizi nakumaliza pesa. Na oyo muntu na utasikia muda kutomo pesa huwa nakuhadani ukumbuka aya ya mujitu wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni mali ya mujitu ya mpego maana. So faaqbalu biwujuhi qulubihim alayhi wa kanu qabla dhalika min ash-shurrad. Wantu awa wanasifua hapa wawekeka mbele ya kalbi zao. Wujuhu maana chintu cha ni mbele ya chintu ka kalbi zao, maana waweke mujitu amnekego na kabla hapo wako katika wantu min ash-shurrad, ni wantu wachimbiza, maana wantu wazimigo, maana mushfakata chwazimire mahala berendira huwa min ash-shurrad huo. Isa ya o sheikhna anchuchuchi na kwa jawabu hizo jamaa hadi kashafa liqulubihim alhijaba wa arahum lawaiha aliqtirab, wafungule hijabu kalbi zao na waonyeze zintu maana lamna yati kwa karibu na mujitu. Fanjadhabat qulubuhum ila almahabbati injidhab alhadidi ila mughnatisi bilmahabbati walwidad, kalbi zao zikitishia katika mahaba jisa chuma hukitoa katika kalamita ka mahaba na pendo. Hayat bihi qulubuhum alhayata alabadiyya, kalbi zao sipete uhayati wa abadiya. Wattasalat bihi ittisalan la infisama lahu abad alabad, ishikamene na hayati hiyo wala haitindiki abadan. Iqadhahum, mujitu wasusumushize katika usinzizi wao. Waallamahum, wabarshize. Wahadhabahum, watusishize maana akhlaqi zao, tahdhib maana kwa muntu kutosha khaltazi. Fafatahu uyuna basairihim, wafungie mato yao baada alama, baada yao kuwa mashe mato yao wafungie. Wahafu bihi, maana warashize mujitu bila istibdadin, bila au kurasha rai zao. Jalat qulubuhum, qalbi zao zushie fi fadai, maana zimerele qalbi zao karka hawa ya kwa karibu na mujitu. Baada kwa mu baada sijniha fi madaikh alakwani, baada kwa mahabasa karka dhiqi ya kauni. Wataraddihi, na wakupotea fi darakati aladadi, karka mataraja ya kupotea ntini ya dhiddi. Isa almuhimu hii yote ni muqaddima hadi kharaju min ad-dunya ila al-akhirah, wala zi duniani wanakira akhira ka qalbi zao hadi. Isa misi nakusoma kilma chizete kwa boring kwa watu wasichaarbu. Wala zi duniani waenze akhira ka qalbi zao, wakarente hapo wafanyize watani wao kwa ni akhira mbele ya wao humpendo katika mahala ya kufanya ya ubudia maana chimaliza. Almuhimu ya shekhe zote na sifa hizo maana watana wa sura jisao huo ثم شيخ بعد hapo hadi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alqaimu biqayyumiyatihi ala alibadi الشامل لهم بكرمه وفضله المستزاد. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله فاتح الخير والواسطة إلى كل فضل تنتظر عائدته في المعاد.
Wa salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi ma qama ala babi fadlihi alwurrad wa sadara anhu bijawaiz as-silati ahlul widad. So muhimu kufasirwa zote, hii ni khutba. Baada hapo, baadaye kueta khutba yake hadigeni hadiye mtana idha fataha Allahu basiratahu fi fununi alulumi, Mujitu chimfungula mtanawe matoe basira yake, basira ukadara kwa katika kalbi na matoba katika fani za ilmu, Mujitu chimfungulila na chimpa akili safi na fahamu wasii na chiwaye na kamusa katika ilmu za sharia radai kamili na chimvesha katika uvesho msura fikirize chwaye na fahama ya Mujitu mrebeo na mfaramigo na chiwa ndiga zote za kuruda hawadithi katika usuli, basi na amali na huwa inakuwa sura na huwa na kudadamisha dadamu yake, dadamu ya zintu hunowa na hakika ya ahwali yake. Fakamalu alabdi mutawaqifun ala dhalika, maadamu mtana kwa kamili shikamene na jabu hizo, maana ukamili wa mtana nikakwaye nakhtima ka ukamali ya ubudia yake naye maadamu ninyo ni maana ni zintu ziwili maadamu na nafsi na kuna maungo na akili hulawanganyo zintu na qalbi hukumo na ruhu kulia. Isa ubudia ya maungo niniyo maungo yo kwa kufanya ibada kamili hadi alqiyamu bi a'mali shar'i nikakwaye nakhsimamira amali za sharia wajtinabuhu manahihi na kepuka zintu zirebela wa itqanu dhalika alamali nakfanya amali hiyo jisa sura wajtinabu na kepuka bitasfiyati walisti'ab kwa nakhsafisha. Na nafsi na ubudia yake niniyo isaika iko maungo na nafsi. Nafsi ni kumwafika Mujitu kakhpenda chintu cha Mujitu penzego chiwa muntu banakhpenda ya Mujitu na kahata ya Mujitu kirihigo, basi nafsi nayo imo katika ibada. Lakini ichiwa ni maungo tu inafanya ibada, nafsi inakahata, basi maungo yanafanya ibada, lakini nafsi ndasa koma. Akili nao niniyo akili za kufanya ibada ufanyaye akili nikakwawe na iwa haramu na halali niniyo atambula. Qalbi nao niniyo nikakwawe nakufungua fahama, maana basar ni mato ya qalbi ya kufungua kakasifu hizo husuluwa kama mtu khtia qalbi ni ibada ya qalbi, khtia kwa nayo raja, kwa nayo khushu'u, kwa nayo khashya na kuwala radhi ya Mujitu na kumtawakala Mujitu na kumpenda na kufanya muraqaba na zitu zingine sifu za qalbi ziko. Na katika madhambi ufanywa qalbi nayo ni mtu kwa na kibri, kiza kwa nao madharau, kiza kwa nao hasidi, hizo ni dhambi za qalbi. Na ruhu nao niniyo ruhu kwa kwayo maana inakuuka katika hawa ya kwa karibu na Mujitu na kwa kwayo imo katika mahaba ya Mujitu khasa, basi ni lamna ilo. Isa ayi muntu nakhsulo kamilisha ruhuye kalamna ilo mera ukamili kila chigawa katika zasi chikhambigo jismuyo, nafsiyo, akilizo, qalbiyo, ruhuyo. Tahadhara kula duniani nawe na unaqisi iyo chiwawe ajizize baadhiye, basi iwa nazidisha ilmu muntu hiwo na hamino kupandra iwu na huwa iwu ya ujahili, maana ujahili iguke hata chiwawe ntu kukoma zote, lakini takuwa ilmu yo na imani yo itakufutira hima muntu kupandra iwu kuondoka katika itaraja ya ujahili shipanda katika itaraja ya ilmu ndiyo sura sahari kolko muntu kishkila, basi shari moi ndiyo sahari kolka shari mbili, na muntu chimgafa chintu chimoi ni karibu ni afdali kolko muntu kumgafa zintu ziwili. Na ichiwawe ibige zote hizo aminige. Wa idha alimta sakoda faslu na kaza faslu sheikh idha alimta dhalika wa amanta bihi wa arafta fadla sahibi alkamali tabayyana laka shiddatu aliftiqari ila dhalika. Ichiwawe ibige na aminige jabu hizi takiwa kakwawe na uhaja na zintu hizi natakiwa fadhila za awantu wanakusomesho wanakuongoja jabu hizi na fadhila zawe takpato kwa kwawe na kusoma kabo na kurasha na kufanya adabu na omuntu na kusomesha hiyo dini yo natakiwa watakiwa unakhisi wawe takpato ichiwawe ntuko na wantu wanakusomesho tunataka faida basi wanayo adabu ya wahiri ambayo wanafunzi wanazo akhiri Fataadab maahum biadabi talabati alakyas, adabu za wanafunzi wanazoakhiri. Wahfadhhum waamil llaha taala bidhalika, wahafidhe na muamate mujitu ka iyo. Wandhur, angala ilayhi fi alawali walakhiri waldhahiri walbatini, wala tualliq qalbaka bihim duna Allahi, nako abantu wanakusomesho we sende kalbio kwa penda zaidi duna ya mujitu shekhiyo nakusomesho sende shikamanisha kalbio zaidi shokwa mujitu, maana ye mujitu takuhafidha takuhafidhira maana ye ukamili wako. Chimaliza hadiri adabu ya muntu kwa kuna ustadi hupiswa mbele ya kila adabu ingine. Maana muntu hafidha adabu hiyo mujitu muhafidhira haliye ka adabu hiyo na wa muamalatu llahi azza wa jalla bidhalika min husni lisghai ilayhi, kwawena kuduksata katika darsi na kulata khilafu iuke na kukwawena kulata kwa tuhuma ambo na kuhojishana nao almumara. Zote hizi ni katika nasiha, maana yeye muntu fanya sabti ya kumamara atala faida na kumera kuza suali, maana chawe na chintu tukufahama au ni kama wasita, maana watu wanakusomesha ilmu ni kama wasita kwa wewe nakufahama hiyo haki ndiga na kupata ndiga ni kama mtu nakonyondiga, maana ni kama tourist mtu na nakonyondiga. Basi adabu hiyo ni katika adabu na mujitu, kwa sababu watu abo chawe na adabu na shekhi hiyo ni kama na adabu na mujitu na mtume sallallahu alaihi wasallam, kaksani kasabu au wadaharete mitume wadaharete chigawali katika hali hiyo ya ndani jisa mafuqaha wa dahareto katika ilmu ya dhahiri wote wafanyiza amali. Isa almuhimu faslu inza fasli nyingine basi tukure hapa aya mwingie shitakoza maarifa hiyo jisao hanzo na hizo arkani na arkani za ilmu ya kasa ilmu ya muni dibu hisulo ihtalwa ningi kamara kasabu ni ilmu ishikameno na amali icho asije na kufanya information nyingi masa amawigi na kumpo numa takutumikia lini tena isulowa kusomwa haba moi kupata kutumikiloa ayamu nzimai